Ujumbe wetu wa maisha ya kiungu katika maisha yetu ya kila siku.
In our message, God kind of life in our daily life.
Kwa Kiingereza tunasema the God kind of life. Haya maisha ya kiungu ni uzima wa Mungu.
The God kind of life is the life of God.
Kwa neno asili, neno Kigiriki ni zoe.
The Greek word is called zoe.
Z O E, zoe.
Zoe.
Zoe maana yake ni maisha, the life that is in the spirit,
Maisha ambayo yako katika roho.
maisha yaliyo katika roho au uhai ulio katika roho.
The life that is in the spirit.
Kuna aina tatu za uhai
There are three kinds of life in a human being.
kwa mwanadamu. Kuna uhai wa kwanza ni afya ya mwili
The first life is the health of the body.
ambao neno la asili hapo la Kigiriki ni bios.
The Greek word is called bios.
Bios maana yake ni afya ya mwili.
Bios means the health of the body.
Alafu kuna uhai wa afya ya nafsi au akili.
And there's a life that is the health of the soul or the mind.
Wangapi washawahi kusikia watu wanasema afya ya akili?
The health of the mind.
Afya ya akili ni neno psyche.
The health of the mind is called psyche.
Neno psyche ndo linazalisha neno psychology.
It birthed the word psychology.
P S Y C.
See that?
P S Y C. Psyche maana yake ni afya ya akili.
The health of the mind.
Bios ni afya ya mwili.
Bios is the health of the body.
Alafu kuna zoe ni afya ya roho.
Zoe is the health of the spirit.
Sasa hii afya tunasema ndio uhai wenyewe.
Health is the life itself.
Maana yake mwili wako una aina ya uhai,
Your body has a kind of life.
roho yako ina aina ya uhai, nafsi yako ina aina ya uhai.
Your spirit has a kind of life. Your soul has a kind of life.
Sasa hapa tunapozungumzia maisha ya kiungu, tunazungumzia uhai unaotokana na roho ya Mungu, uhai unaotokana na roho ya Mungu,
When you speak about the God kind of life, we speak a life that comes from the Spirit of God. The life that comes from the Spirit of God.
uhai ambao hauwezi kufa,
The life that cannot die
unaitwa uzima wa milele.
is called eternal life.
Maana yake hauna mwisho, ndio maana neno milele.
Means it has no end. That's why the word forever or eternal.
Sasa huu uzima wa milele ndio ambao tumepewa kama zawadi
This eternal life is the life we have given as a gift with God Himself through Christ Jesus.
na Mungu mwenyewe kwa njia ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 6 mstari wa 23, sorry.
The Bible says in Romans chapter 8, Romans chapter 6 verse 23, it says, the wages of sin is death.
Warumi 6 mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tunapoongelea mauti mahali popote, maana yake tunazungumza kilicho kinyume na uzima.
When we speak of death anywhere, we speak what is opposite of life.
Kwa hiyo anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu.
The wages of sin is death. But the gift of God
Neno karama kwa Kiingereza tunasema the gift of God, maana yake zawadi ambayo Mungu ametupa ni uzima wa milele.
means the gift that God has given us is eternal life.
Na huu uzima wa milele anasema ni katika Kristo Yesu Bwana wetu.
And this eternal life is through Christ Jesus our Lord.
Kuna mtu mmoja anasikiliza.
Are we together?
Jana nilieleza mambo kama manne.
Yesterday I explained like four things.
Nilielezea kuhusu roho, kwamba roho inatia uzima.
I explained about the Spirit. The Spirit gives life.
Biblia inasema roho inatia uzima, mwili hafaidi.
The Bible says the Spirit gives life, the flesh profits nothing.
Kwenye Warumi 8:11 anasema ikiwa roho yake aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ataipa uzima miili yenu.
In Romans it says, if the Spirit that raised Jesus from the dead dwells in you, he will bring to life your body. He will give life to your bodies.
Lakini tukaona pia kuna neno, Biblia inasema kwenye Mathayo 4 mstari wa 4, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu.
We saw about the word. The Bible says in Matthew 4:4, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Hebrews 4 verse 12, the word of God is alive and has power.
Kwa kuna uhai katika neno.
There is life in the word.
Maneno ya Mungu ni maneno ya uzima, ni maneno yenye maisha.
The words of God are the words of life. That the words that have life.
Maisha hayo ni maisha ya kiungu.
That life, the life of God.
Lakini tukaona pia kuna kusudi.
We saw also there is purpose.
Kabla ya kusudi tulizungumzia imani.
Before purpose, we spoke about faith.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The just shall live by faith.
Maisha ya mwenye haki yanaundwa na imani ya Mungu.
The life of the just is made by the faith of God.
Imani yako ulionayo kwa Mungu itaonekana kwenye mtindo wa maisha unayoishi.
The faith you have in God will manifest in the lifestyle you live.
Lakini pia tukaona kuna kusudi.
We saw also there's purpose.
Kusudi tunapozungumzia, hatuzungumzii kuishi maisha uliyojipangia.
When you speak about purpose, we don't speak about the life you have planned.
Tunazungumza kuishi maisha ambayo Mungu alikuwekea tangu awali, kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu.
We speak about living a life that God placed before the foundation of the world.
Soma kwenye Warumi 8 mstari wa 20, tuanzie 26, tuanzie 27.
In Romans 8 verse 20, from verse 26, From verse 27.
Warumi 8 kuanzia mstari wa 27.
Romans 8 from verse 27.
Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu, na hili kusudi limefungwa kwenye nguvu ya umilele.
There's a purpose that God has placed before the foundation of the world. And this purpose is tied to the power of eternity.
Anasema mstari wa 20, na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. 28.
Verse 28.
28 anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake, wale walioitwa kwa kusudi lake.
Verse 28. And we know in all things God works together with those who love him to give them good. Those who are called according to his purpose. Those who are called according to his purpose.
Ukisoma mstari unaofuata 29 unagundua kusudi Mungu aliweka hata kabla ya kuwepo kwetu.
The next verse, verse 29, you discover the purpose he placed before our birth.
Maana yake tumekuja duniani na tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, maana yake sio kwa kusudi la mwili tena.
When we are born again, we are born not after the motive of the flesh.
Hata kama baba yako na mama yako walisema ngoja tuzae mtoto atusaidie kazi, lakini Mungu hajakusudia wewe uwepo tu kwa ajili ya kusaidia kazi za wazazi wako.
Even if your father and mother, they say, let help bear a child to help us work. God didn't want you just to help your parents.
Kuna kusudi ambalo Mungu ameweka wewe unapokuwa hapa duniani ulitumikie.
There's a purpose God gave you to work here on earth.
Kuna mtu mmoja anasikiliza, sema amen yenye nguvu.
Say amen.
Anasema maana wale aliowajua tangu asili, tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa wanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu yake.
Them who he foreknew, he predestined them to be conformed to the image of a son, that he might be the firstborn among many brethren.
Alafu mstari wa 30 anasema, verse 30 anasema wale ambao aliwachagua, anasema tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Verse 30, he says, those who he justified, he glorified.
Kwa kusudi la kimungu kwenye maisha ya mwanadamu limewekwa na Mungu mwenyewe na linahusika kufungamana na maisha yako, kwa sababu ule uzima ulioko ndani yako umewekwa kutembea kwenye hilo kusudi.
The purpose of God in the life of a man is placed by God himself and is concerned with everything in your life. Because the life that is in you is placed to walk in that purpose.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 11 anazungumzia kuhusu eternal purpose, kusudi la milele ambalo limedhihirishwa kupitia Kristo Yesu.
That's why in the book of Ephesians chapter 3, verse 11, he speaks about eternal purpose that has been manifested through Christ Jesus.
Na hii ndio point ambayo nataka niifundishe leo.
This is the point I want to teach today.
Zile nilizogusa jana ni kutengeneza uelewa kwa watu, na kuna nyingine nitazigusa, lakini nataka nitengeneze, nataka niweke katikati kinachounganisha vya kushoto na kulia.
Yesterday I taught to make you understand, but I want to,
Anasema kwa kadiri ya kusudi la milele.
according to the eternal purpose, say eternal purpose.
Sema kusudi la milele. Anasema kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
According to the eternal purpose, which he purposed in Christ Jesus our Lord.
Sasa utaona mwisho wa kiungu au mwisho ambao Mungu ameweka kwa ajili ya wenye haki
You can see the end that God has put for the just
ni kufurahia ule uzima wa milele ulio ndani yako.
is to enjoy the eternal life in them, not just to receive.
Sio kupokea. Unapomwamini Yesu unaupokea, lakini kuna kuja kuendelea kufurahia maisha ya milele ni unapomwamini Yesu Kristo.
When you receive Jesus, you receive that life, but you must enjoy that eternal life when you believe in Jesus Christ.
Sasa hilo ndio kusudi aliloliweka tangu mwanzo ambalo Mungu ameachilia kwa ajili yetu.
That's the purpose that he placed since the beginning, that God has released for our sakes, for them that love him, those who have believed in Jesus Christ.
Biblia inasema kwa ajili ya wale wampendao, wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu, nisaidie nielewe kila ninachojifunza ili niweze kuishi na kutembea katika maisha ya kiungu katika jina la Yesu.
Say, Holy Spirit, help me to understand whatever I'm learning, that I may live and walk according to godly life. In the name of Jesus.
Andiko la msingi tulianza nalo sehemu ya kwanza jana, tulisoma kwenye Yohana 10 mstari wa 10.
The main verse that we started in the first place yesterday, we read about John 10:10.
Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu.
Jesus says, the thief comes not but to steal, to kill, and to destroy.
Lakini mimi, Yesu anaonyesha tofauti.
But I, Jesus shows the difference.
Mimi Yesu nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I, Jesus, I came that they might have life and have it more abundantly.
Uzima ambao tunaupokea na kuwa nao tele ndio Zoe, ndio uzima wa Mungu, ndio maisha ya kiungu.
The life we receive and have it abundantly is called Zoe, is the life of God, is the God kind of life.
Na lengo la kufundisha ujumbe huu nilieleza vizuri jana kwamba ni kuweza kuathiri maisha yetu ya kila siku kwa uzima wa Mungu ulioko ndani yetu.
And the purpose of teaching this message, I explained yesterday, is to be able to affect our daily life by the life of God that is in us.
Ni kuweza kuathiri kila kilichotuzunguka kwa sababu ya ule uzima ulioko ndani yetu.
To be able to affect whatever surrounds us because of the life that is in us.
Kila ambacho kinatuhusu kiweze kuitikia uzima tulionao.
Whatever that is concerns us might agree with the life we have.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasikiliza.
Are we together?
Nikasema nguvu za giza
I say the powers of darkness, when they enter inside a person,
zinapoingia ndani ya mtu zinaweza kuharibu kila kilichozunguka.
they can destroy whatever he has,
kila
whatever is surrounding him,
kilichozunguka.
whatever surrounds the person.
Wakati shetani anainua vita dhidi ya Ayubu,
When Satan
alikuwa anasema napambana na Ayubu, lakini anapambana na Ayubu, watoto wanakufa.
made war against Job, but he was against Job, the children died.
Anapambana na Ayubu, mifugo inakufa.
He fights against Job, the cattle die.
Anapambana na Ayubu, nyumba zinaharibiwa.
He fights against Job, the houses are destroyed.
Maana yake ndio maana ya anachinja na kuharibu.
It means that's what it means to kill and destroy.
Kwa sababu shetani ni mharibifu,
The devil is the destroyer.
hana kusudi jema lolote juu ya mwanadamu.
He has no good purpose upon a man.
Ndio maana mtu yoyote anayeona anafanikiwa kwenye uovu,
That's why any man that sees he is prospering in evil, that's a snare to him.
huo kwake ni mtego, kwa sababu mwisho wake ni uharibifu.
Because at the end is destruction.
Ni hatari sana kufanikiwa katika uovu, kwa sababu unavyozidi kuona unafanikiwa kwenye uovu, ndivyo ambavyo maumivu yako yatakuwa makubwa.
It's very dangerous to succeed in evil. The more you see you succeed in evil, that's how your pain will be enormous.
Anasema Suleiman kwenye Mithali 1:32, anasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza.
He said in Proverbs, the prosperity of the wicked will destroy them.
Waovu wanapofanikiwa ni uharibifu kwao.
When the evil prosper, it's their own destruction. It's for their own destruction.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kutunzwa hata mwisho ni katika Kristo Yesu peke yake.
Because being protected to the end is in Christ Jesus.
Uzima wa milele ndio kutunzwa hata mwisho, kuhifadhiwa na Mungu.
The life, eternal life, is to be protected to the end, to be kept to the end.
Sio kwa pamoja?
Are we together?
Sasa haya maisha ya kiungu
Now, this God kind of life
ni maisha ambayo yako ndani ya Kristo Yesu.
is the life that is in Christ Jesus.
Kwenye kutafsiri yale maisha,
In interpreting that life, I want you to write this point.
nataka uandike hii ni point ya tano. Hii point ni ya tano, lakini ilipaswa kuwa ya kwanza, ila niliweka tano makusudi ili nije kuunganisha vinavyofuata na vilivyopita.
This is the fifth point, but it should have been the first one. I kept it the fifth because at that time I joined what I spoke yesterday.
Na point yenyewe sasa ni Yesu Kristo.
The point is Jesus Christ.
Yesu Kristo ndiye uzima wetu.
Jesus Christ is our life.
Nataka uandike hizi point.
I want you to write this point.
Point ya kwanza, tunapotafsiri maisha ya kiungu, tunapotafsiri uzima wa kiungu, tunaona neno la Mungu linatuonyesha Yesu Kristo ana tafsiri kamili ya uzima wa kiungu, ya maisha ya kiungu ambayo mtoto wa Mungu apaswa kuwa naye.
The first point, when we interpret the life of God, the God kind of life, the Word of God shows us that Jesus Christ has the full interpretation of the God life, of the life of God that the child of God must have.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Hiyo ni namba 5.
That's the fifth point.
Kwenye hiyo point ya tano sasa, nataka tuone hizi point ndogo ndogo.
In that fifth point, I want us to see these sub-points.
Ya kwanza, Yesu Kristo yeye mwenyewe ni uzima.
The first one, Jesus Christ, He himself is the life.
Yeye ndiye huo uzima.
He is that life.
Yesu ndio Zoe.
Jesus is Zoe.
Yesu ndio uzima wa milele.
Jesus is eternal life.
Sio anao.
It's not that he has.
Hii point inaeleza Yesu ni uzima.
Jesus is the life.
Amen.
Amen.
Ukisoma kwenye Yohana 4 mstari wa 10, mstari wa 16.
In John chapter 4, verse 10, verse 16, verse chapter 14, verse 6.
14 mstari wa 6. 14 mstari wa 6, alafu tusoma na ile 4:14.
Chapter 14, verse 6. And let's read 4 verse 14.
Yesu anasema mimi ndimi njia. Nataka tusome ile andiko pamoja.
I want us to read that scripture.
Mimi ndimi njia.
For I am the way.
Anasema sio mimi ni kama, moja kwa moja.
It is not.
Tusome pamoja. 1 2 3.
Let's read together.
Yesu akawaambia kwa sauti zetu, mimi ndimi njia, na kweli, alafu na nini?
Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life.
Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
No man comes unto the Father but by me.
Haleluya. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Jesus Christ says, I am the way, the truth, and the life.
I am the life.
Mimi ni uzima.
Maana yake mtu mwenye uzima wa Mungu ni mtu mwenye Yesu Kristo ndani yake.
He who has the life of God is the man that has Jesus Christ in him.
Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuunganishwa na maisha ya kiungu ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
The first principle to be joined with the life of God is to believe in Jesus Christ as the Lord and Savior of your life.
Umwamini yeye kwa sababu yeye ndio uzima wenyewe.
Believe Him because He is the life Himself.
Namna ya kupokea maisha ya kiungu, ya kupokea uzima wa milele katika Kristo Yesu, ni kwa kumwamini yeye.
The way to receive the life of God, to receive eternal life in Christ Jesus, is by believing in Him.
Unapomwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wako, unaupokea uzima wa milele.
When you believe Him as the Lord and your Savior, you receive eternal life.
Kuna mtu anaelewa?
Are we together?
Kwa kila namna ambayo unahitaji kuona uzima kwenye maisha yako,
So any way you want to see life in eternal life, you start interpreting that life from Jesus.
unaanza kutafsiri wa uzima kutoka kwa Yesu. Sasa usianze kutafuta maisha ya kiungu wakati hayo maisha yako ndani yako.
Don't start searching for the life of God when that life is not in you.
Huo uzima ambao ni Yesu upo ndani yako.
That life that is called Jesus.
Tuko pamoja?
Amen.
Unajua Kuna watu ambao wakikaribia kufa,
There are people who, when they are about to die, when they are very sick,
wakiugua, kuna baadhi ya dini, sijui dini au madhehebu, vijana wanaenda wanalazimisha kufungua mdomo
some of the religions or denominations, they go there, they force them to open the mouth that he may take the communion, the Lord's.
wamshirikishe meza ya Bwana. Na kama alikuwa aendi kanisani, wanasema inabidi tumrudishe kundini.
Even if he was not going to church, they must bring him back.
Na walokole na wao hawajaachwa nyuma.
And the Pentecostals are not behind.
Tukija hapo na sisi tunamlazimisha aokoke.
We force him to be born again.
Kwa hiyo tunamkirisha, sema baba, mimi ni mwenye dhambi.
We tell him, say, Father, I am a sinner.
Kwa nini?
Why?
Ili awe na uzima.
That he might have life.
Lakini unajua siri mojawapo
But you know, one of the secrets,
ni kuna kosa iko hapa.
there's a mistake that is there.
Kosa sio la hao watu wanaomsaidia huyu mgonjwa.
The mistake is not to those people who are helping, it's to this sick person.
Kosa la huyu mgonjwa. Hakupaswa kumpokea Yesu akiwa amekaribia kukata roho.
He should not have received Jesus when he's about to die.
Alipaswa ampokee Yesu siku alikuwa na nguvu zake.
When he was healthy,
Si laiti angempokea Yesu akiwa na nguvu zake,
he should have received Jesus.
asingetaabika hapo kitandani, kwa sababu angekuwa na uzima wa Mungu ndani yake.
He should not have suffered in bed. He would have the life of God in him.
Sio kama kuna mtu anasikiliza.
Are we together?
Lakini changamoto, ameutafuta uzima wakati roho nayo inaondoka.
But the challenge is, he is finding for the life when he's about to die.
Kwa hiyo huwa hatuna hata uhakika kwamba huwa wanampokea, hatujui.
We are not sure whether they receive him or not.
Kwa sababu wengine hata kauli wameshakata, hawezi kuongea, hawezi kusema neno lolote.
Some of them even they cannot speak anymore. They cannot speak any word.
Lakini Yesu anataka umwamini saa hii, ili ule ugonjwa unaofikiri utakuua auondoe na hautakuua.
But Jesus wants you to believe in him now. That that sickness will remove.
Ili yale mateso unaofikiri yatakuua ayaondoe na hayatakuua.
That suffering will remove.
Ili wale maadui ambao unafikiri watakutesa akupe nguvu juu yao na wasikutese.
Those enemies will give power over those enemies.
Anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
He says, I am the way, the truth, and the life.
Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi.
No one comes to the Father except by me.
Unapomwamini yeye, uzima wako unaingia ndani yako.
When you believe in him, his life enters in you.
Kwa hiyo anataka huu uzima ukiingia ndani yako uweze kuudhihirisha kwenye maisha yako.
He wants, when that life enters in you, you manifest it in you.
Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe ni nini?
Jesus Christ himself is the life.
Ni uzima. Lakini jambo la pili Biblia inaonyesha Yesu anatoa uzima.
The second thing the Bible shows, Jesus gives life.
Yesu anatoa nini?
Jesus gives life.
Uzima. Na kwenye kutoa uzima Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
And when he gives life, the Bible says in John 3:16, for God so loved the world and gave his begotten Son, that whoever believes in him might not perish, but might have eternal life.
Sasa angalia Yesu anaposema kwenye Yohana 10:28.
Now in John 10 verse 28, John 10 verse 28,
Yohana 10:28. Masotokola basi. Anasema ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Maana huo uzima unaupata kwa kumwamini yeye.
You have that life by believing in him.
Lakini yeye anatoa uzima.
But he gives life.
Yeye ndio huo uzima.
He is that life.
Yeye anatoa uzima.
He gives life.
Kuna kitu atakuwa uelewe.
There's something you must understand.
Maana yake akiwa ndani yako unao huo uzima.
When he is in you, you have that life.
Na kwa sababu huo uzima unatoa uzima, una uwezo wa kuachilia uzima kwa vitu vingine.
And because that life gives life, you can release life to other things.
Unaweza kuathiri vitu vingine kwa huo uzima uliopo ndani yako.
You can affect other things by that life that is in you.
Anasema nami, tusome pamoja.
He says, and I, let's do it together.
Anasema nami nawapa.
And I give, and I give unto them.
Huyo ni Yesu. Nami nafanya nawapa, nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu, kwa sababu wakiwa na uzima hawaibiwi, wakiwa na uzima hawachinjwi, wakiwa na uzima hawawezi kuuawa wala kuharibiwa.
I give unto them eternal life, and they shall never perish. Neither shall any man pluck them out of my hand. Because they have this life, they cannot be stolen. They cannot be killed. They cannot be murdered or be destroyed.
Anasema nimewapa uzima nini?
He says, I've given them eternal life.
Lakini uzima unaupokeaje kutoka kwake?
But how do you receive that life?
Unaupokea kwa kumpokea yeye.
You receive by receiving him.
Haleluya.
Amen.
Anatoa uzima.
He gives life.
Maana yake Yesu yuko ndani yangu, ni uzima wangu.
Means Jesus is in you. He is my life.
Lakini ndani yangu yuko hai, anaishi, anatenda kazi, anatoa tena uzima.
But in me, he is alive. He lives. He works in you. He gives life also.
Hapo tukiendelea watu watanielewa.
When you continue to understand, you will understand.
Yaani ni uzima na anatoa tena uzima.
He is life, but he gives us life.
Maana yake bado kuna kitu kinaendelea tena kuhusu uzima.
There's something progressive about that life.
Paulo anajaribu kuelezea.
Paul tries to explain.
Anasema ikiwa roho wake, roho ambaye ni roho wa uzima, anakaa ndani yenu, ataipa uzima.
He says, if his spirit, the spirit of life, dwells in you, he will give life.
Yuko ndani anatoa uzima.
He is in you, but he gives life.
Kuna vitu vinapokea uzima kwa sababu uzima uko ndani yako.
There are things that receive life because there's life in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la tatu, labda hapo ili tuwe tuelewe.
The third
Jambo la tatu,
thing,
tunapata uzima ndani yake.
We get life in him.
Sasa neno ndani yake na yeye ndani yetu.
Now, the word in him and him in us.
Neno ndani yake linazungumzia intimacy, kuwa na uhusiano, ushirika naye, communion, kuwa na ushirika naye.
In him means ukaribu, communion with him, having fellowship and communion with him,
Haleluya. Kuwa na nini? Na ushirika naye.
having fellowship with him,
Kuwa na ushirika naye.
having fellowship with him.
Tuna ule uzima, tunashirikishwa ule uzima wake.
We have that life. We commune with that life.
Tunakuwaje na ushirika naye?
How do we commune with him?
Yohana 6:54.
John 6:54.
Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele.
Jesus says, he who eats of my flesh and drinks of my blood, he has eternal life.
Mwili na damu anazungumzia ushirika mtakatifu.
The flesh and the blood speaks about the whole communion.
Maana yake tunapokuwa na ushirika naye, sio unapoenda kula ule mkate na ile damu unakuwa na uzima wa milele.
When you have communion with him, not just when you go to eat that bread and not drink.
Unaweza ukala ule na usiwe na uzima wa milele.
You might drink it and not have eternal life.
Hapa anazungumzia kushiriki yeye ndani yetu na sisi ndani yake.
To fellowship with him, he in us and
Yule ambaye anakaa ndani yangu ana uzima wa milele.
he has eternal life.
Ndio tafsiri yake.
That's the interpretation.
Tusome hilo andiko. Aha.
Let's read that.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Whosoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. And I will raise him up on the last day.
Anao uzima wa nini?
He has eternal life.
Namba ngapi nafuata? Namba 4, Yesu ni ufufuo.
The first thing, Jesus is the resurrection.
Nataka ni ili tuweze kuirekebisha sentensi ya mwisho.
That we may,
Yesu ni ufufuo. Unajua ufufuo ni nini? Ni nguvu ya kurudisha watu kwenye uzima.
the resurrection is the power to bring people back to life, back to life.
Ni nguvu ya kukileta kitu kwenye uzima. Ufufuo ni nguvu ya kukileta kitu kwenye uhai.
Resurrection is the power to bring things back to life.
Kilikuwa kimekufa, sasa kinafanyaje?
It was dead, but it now lives.
Kinaishi. Ni uzima.
It's life.
Na huo uzima unakaa ndani yetu.
And that life stays in us.
Amen.
Amen.
Malako basopranabas. Anasema Yesu akawaambia, Yohana 11:25.
Jesus said,
Tusome maandiko kwa sauti.
John 11:25 says, Jesus said unto him, I am the resurrection.
1 2 3. Aha. Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo. Mimi ndimi huo ufufuo.
I am the resurrection and the life.
Na nini? Kuna tofauti ya ufufuo na uzima.
There's a difference between resurrection and the life.
Kuna tofauti ya nini? Ufufuo na, lakini vyote kwa pamoja, both of them combined, ni Yesu Kristo.
Resurrection and the life. But all together is Jesus Christ.
Anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
I am that resurrection and the life.
Yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
He that believes in me, he that believes in me, though he were dead, yet he shall live.
Sasa angalia mstari wa 26, Yesu anaeleza vizuri.
Verse 26, Jesus explains,
Mstari wa kwanza. Yesu anasema ni ufufuo na uzima.
says, is the resurrection and the life.
Yeye aniaminie mimi.
Whosoever believes in me.
Unaona kiungo cha muhimu hapa?
You see, to believe.
Imani, kumwamini. Unajua kwa nini nimesema Yesu Kristo ni hii point ya 5 inaunganisha pointi zilizopita?
Why I say Jesus Christ, this is the fifth point, joins other points.
Kwa sababu tunapozungumzia roho, ni roho yupi? Ni roho wa Kristo.
When you speak about spirit, it's the spirit of Christ.
Neno lipi? Neno la Kristo.
The word of Christ.
Tulipozungumza kuhusu imani, imani kwa wapi?
When we speak about faith, faith in Christ, Christ Jesus, he says, verse 26,
Kwa Kristo Yesu Kristo. Anasema mstari unaofuata wa 26. Yesu anasema yeye ndiye huo ufufuo na uzima.
Jesus says he is the resurrection and the life.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Whoever lives and believes in me shall never die.
Je, unayasadiki hayo?
Do you believe this?
Pointi ni nini? Sema kusadiki, kuamini.
This is the point. We believe. To believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkono wako mbili, sema Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuamini kwa wepesi.
Raise up your hand and say, Holy Spirit, give me the grace to believe easily.
Sema Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba wepesi kwenye kuamini.
Say, God Almighty, in the name of Jesus, I pray easy to understand.
Yesu anaelezea sasa kuna nguvu ya ufufuo na uzima vikikutana pamoja.
There's a power of the resurrection when they come together.
Ufufuo unakataa na uzima unakufanya uendelee kuwepo.
Resurrection refuses death, and life makes you continue to be alive.
Haleluya. Yesu anasema yeye ni huo ufufuo na uzima.
And Jesus says, he is the resurrection and the life.
Maana yake kilichokufa kinaweza kuwa hai kwa yeye.
It means what is dead can be brought back to life.
Kinaweza kuwa hai kupitia yeye.
It can be brought back to life through him.
Na huu uzima akufufui tu.
He doesn't just resurrect you because of the power of the life of God in him.
Ni kwa sababu ya nguvu ya uzima wa kiungu. Ule uzima wa Mungu.
The life of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima Yesu alipokata roho, Biblia inasema miili ya makaburi yalipasuka.
When Jesus died, the Bible says the tombs opened.
Yaani uzima wake uliweza kuathiri mpaka makaburi ya watu wengine.
His life affected even the tombs of others.
Miili ya watakatifu ikasimama. Makaburi yalipasuka, miili ya watakatifu ikasimama.
The tombs opened and the righteous, the saints woke up.
Ukiliangalia hilo andiko unaweza tu ukasema haleluya haleluya.
If you look at that scripture, they say hallelujah, hallelujah.
Unajua changamoto mojawapo kwenye dini,
One of the challenges in religion,
dini bwana, ukitaka kucheka ufuatilia mambo ya dini.
when you follow up about religion,
Dini huwa inafanya huwa unasoma vitu ukiwa umevaa miwani ya mbao.
religion makes you to read things when you are wearing glasses.
Yaani unajua kama hujui. Unajua hilo andiko?
Biblia inasema ili wakiona wasione
When they see, they shall not see.
na wakisikia wasisikie.
And when they hear, they shall not hear.
Sasa unajiuliza, mtu ameona na haoni.
He looks at something, but he doesn't see.
Yaani ndivyo ilivyo. Huwa kwenye dini watu wanasherehekea hata Christmas au Pasaka.
In religion, people celebrate Christmas and Passover.
Pasaka wanasema kabisa amefufuka.
They say he's risen again.
Na tunasoma makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
And say the tombs, many bodies of the saints who slept arose.
Biblia inajua kutofautisha miili na mifupa.
The Bible can separate between bodies and bones.
Ndio maana wakati wa Ezekiel, kwenye Ezekiel 37 ilisema kabisa kulikuwa na mifupa mikavu.
In Ezekiel, it said there were dry bones.
Kwa hiyo inaposema miili, maana yake hii sio mifupa.
When it said bodies, these are not bones.
Sasa kumbuka ni watu waliozikwa miaka mingi iliyopita.
These are people who died a long time ago.
Jaribu kutafakari muujiza wa nguvu ya ufufuo ambao uliendea mifupa iliyokuwa imekauka ukarudisha na nyama na miili ikasimama.
Try to imagine the resurrection power that went to the bones that were dry and brought back the flesh, and the bodies arose.
Sasa jiulize, hii nguvu haiwezi kuponya mishipa iliyokufa kwenye mwili.
Try to ask yourself, does this power can not heal?
Jiulize, hii nguvu haiwezi, wewe hujafa, lakini waliokufa waliinuka tena.
You are not dead, but those who are dead rose back to life.
Tena sio waliinuka kama mizimu.
They didn't just rise as ghosts.
Biblia inasema waliwatokea watu, walifufuka na wakawatokea watu.
They appeared to people. They arose and appeared to people.
Hiyo ni nguvu ya ufufuo.
That's the power of resurrection.
Amen.
Amen.
That's the power of resurrection. Kwenye sura ya 11 ya Yohana, Yesu anaeleza habari ya mimi ni ufufuo na uzima, wakati anaenda kumfufua Lazaro.
In verse 11 of John, Jesus explained that he's the resurrection and the life. When he's going to resurrect Lazarus, Lazarus is dead.
Lazaro amekufa, amekaa kaburini, ameoza, ananuka.
He's in the tomb for 4 days. He's stinking.
Yesu anaenda kumfufua.
But Jesus goes to bring him back to life.
Akamwambia, sio mimi muamini na mtauona utukufu wa Mungu.
And he tells them, you just believe and you see the glory of God.
Kina Martha na Mariamu akamwambia, tunajua kwamba atafufuka siku ya mwisho.
Martha and Mary says, we know he will be resurrected in the last day.
Ndio maana nikasema nilitaka tuisome ile 26 tusahihishe 25.
We want us to read verse 26.
Kwa sababu na wao walifungwa kwenye lile neno siku ya mwisho.
They were bound in the last day.
Yesu akawaambia, ninapoongelea kufufua wafu sio tu siku ya mwisho.
Jesus said, when I speak about resurrecting the dead, it's not about the last day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nazungumzia hata sasa hivi wana uwezo wa kufufuka.
I speak right now, they can be brought back to life.
Wakaamka wakawa hai.
And they can wake up and be alive.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili, walifufuka.
The graves were opened and many bodies of the saints arose.
Hiyo nguvu inafanya kazi hata leo.
That power is working even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mtumishi wa Mungu mmoja nilimuuliza, akasema alikuwa mvivu kufunga, ikifika saa moja anakula.
A certain man of God, I listened to him. He says he was late to fast. When he reached
Siku moja kaenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja.
one day he went to one man of God.
Alipofika kwa yule mtumishi,
When he reached in that house,
wakakaa kwenye nyumba pale, mke akafa.
the wife of that man died. The man said, it is impossible for my wife to die.
Akaanza kuomba kumfufua mke wake. Akapiga kelele akalia.
He prayed.
Anasema kama naye akamuunga mchungaji.
So he joined the pastor.
Akaombaomba pale, yeye ameshachoka.
They prayed, prayed, and he was tired.
Akaenda zake kulala.
He went to sleep.
Mchungaji akasema mnaniletea mzaha.
He said, you are joking with me.
Akawafungia wote kwenye chumba cha maiti.
He closed them,
Alafu yeye mchungaji akakaa nje.
and the pastor was outside.
Akasema hatatoka mtu hapa mpaka mke wangu asimame.
No one will go outside until my wife is risen.
Yule mtumishi anasema ndo mara yake ya kwanza kufunga tatu kavu.
He says the first time
Si alikuwa anamaliza saa 11 jioni. Ndani hakuna chakula afu kuna maiti. Kulala uwezi.
he cannot sleep.
Wanasema wakaomba.
He said they pray, they pray, they pray.
Wakaomba. Wakaomba. Huku na yeye yule anaita tu mke wake.
He's just calling his wife.
Anasema kila andiko.
He's saying all the scriptures.
Siku ya kwanza akaona ndugu anafanya mzaha.
The first day, the second day,
Siku ya pili maiti isogee.
the dead body is not moving.
Siku ya tatu
The third day,
anasema njaa, mpaka yule ndugu ameishiwa na sauti, haombi tena, anataja tu jina la mke wake, Yesu.
he's not praying.
Wanasema siku ya nne yule mwanamke akasimama.
He said the fourth day, that woman rose.
Kuanzia siku hiyo yule mtumishi wa Mungu akajiwekea utaratibu wa kufunga tatu kavu.
From that day, that man of God, he kept a procedure of fasting 3 days straight.
Ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwenye miujiza mikubwa. Unajua kuna watu wengine hawatakuja kutia Mungu moyoni mpaka ukutane na changamoto.
There are people who will not be used until they find challenge
Mpaka ukutane na nini? Yaani kuna watu lazima tu aingie mlangoni wakutane na damu ili tu aombe. Au usiku wa manane kitu kipige juu. Yaani ili aombe.
for him to pray.
Bwana anaanza kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
In Jesus' name, in Jesus' name.
Na Mungu anasema yes.
And God is saying yes.
Hivyo hivyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila hivyo kuna watu wasingeomba.
Without that, the people will not pray.
Ingawaje inapendeza zaidi hamasa yako wewe kwa sababu ya kumpenda Mungu na ushirika wako na Mungu unapoomba.
It's very good. It's for you to pray because you love God and you have fellowship with Him.
Yesu Kristo ni ufufuo na uzima.
Jesus Christ is the resurrection and the life. When He is in you, it's not just life, He is the resurrection and the life.
Ni ufufuo na uzima. Sasa Yesu akaenda kumfufua
Now, Jesus went to resurrect Lazarus, because that's the power of resurrection.
Lazaro. Maana ni nguvu ya kufufua. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni nguvu ya nini?
That's the power of resurrection.
Ni uzima
It's life
ambao unaathiri.
that affects.
Biblia inasema kuna manukato. Unaweza hilo andiko nafikiri kwenye Wakorintho.
The Bible says it's the ointment.
Anazungumza kuhusu the fragrance, ambao kuna manukato ambayo yanatangaza uzima.
It speaks about the fragrance. There's a fragrance that speaks about life.
Yaani uzima unakuwa nao na unakuwa kama harufu ya perfume
You have life and you become as the smell of perfume.
ambayo yani ukitembea hata kama hujafika watu wanaisikia.
Before you arrive, people hear that smell.
Haleluya.
Amen.
Watu wanafanyaje?
People hear that smell.
Kabla hujafika yani watu wanasikia harufu ya manukato ya uzima.
Before you arrive, people feel that smell of the fragrance of life.
Kuna harufu ya uzima,
There's a fragrance of life,
uzima ulioko ndani yako ambao vitu vinapaswa kuitikia.
the life that is in you. Things must respond.
Sasa huu uzima, watu wa Mungu,
This life, people of God,
huu uzima ndio unapokuwa ndani yako, umemwamini Yesu.
this life, when it's in you, you believe in Jesus.
Ile tu umemwamini Yesu, tayari huu uzima unaanza kuleta athari mpaka nje.
That the fact that you believe in Jesus, this life start affects you even outside.
Nje ninapoongelea sio kwenye ngozi, nje ninapoongelea ni mwilini.
It's not in the I speak in
Kwa hiyo hata kama ni ndani ya tumbo lako, ni kwenye mwili wako, inaleta athari,
even in your stomach, it brings effects.
inaanza kugusa kila kitu kilichoko ndani yako.
Start to touch everything about you.
Kwa nini nakwambia hivi?
Why am I telling you this?
Kwa sababu Biblia tumesoma jana kwenye Warumi 10:17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Because we read the Bible in Romans. Faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ.
Hii imani ndio kiungo cha muhimu.
This faith is very important.
Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Yesu anasema aniaminie mimi anao uzima wa milele, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, aniaminie mimi hatakufa.
Jesus says, he who believes in me, he has eternal life. He who believes in me, even if he's dead, he will live. He who believes in me, he will not die.
Kwenye Yohana 5:24 Yesu anasema anayeamini neno langu, anayeamini katika maneno yake amekwisha kutoka mautini, ameingia uzimani.
John 5:24. He who believes my word, he who believes in my word, has been translated from death to life.
Anayeamini, anayeamini, ili kila mtu amwaminie asipotee na uzima wa milele.
He who believes, for he that believes in him will not perish.
Kwa hiyo utagundua kiunganishi cha muhimu,
So the important thing that joins or connects together is faith.
kiunganishi cha muhimu ni imani. Tuko pamoja?
Are we together?
Hauwezi kufurahia maisha ya kiungu
You cannot enjoy the godly kind of life
kama hautakuwa imara katika imani
if you not be stable in the faith that you have in Christ Jesus.
ulionayo katika Kristo Yesu. Umwamini Yesu kama uzima wako.
To believe in Christ as your life.
Umwamini Yesu kama uzima wako.
Believe in Jesus as your life.
Sio kama kuna mtu anasikiliza.
Are we together?
Mandele kosoto brother. Kwenye Warumi 2:20, Wagalatia, sorry.
In Romans, Galatians 2 verse 20, I want to explain about faith.
Wagalatia 2:20. Nataka nielezee kidogo kuhusu kuamini. Namna ambavyo tunapokea tunapomwamini Yesu Kristo.
What happens when you believe in Jesus.
Kimsingi ni pointi ya tano.
This is the fifth point.
Ni pointi ya tano.
The fifth point.
Pointi ya tano
The fifth point,
inaelezewa sisi kama viungo katika mwili wa Kristo.
it is explained. It explains us as parts of the body of Christ.
Kwa hiyo pointi ya tano maana yake uzima wa Kristo
So the life of Jesus Christ is manifested in our bodies.
unadhihirika katika miili yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
So Jesus Christ, we are parts of his body.
Kwa namna hiyo maana yake tuna share uzima pamoja naye.
We share the life with him.
Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
We are organs in his body.
Anasema kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
He says, Galatians chapter 2 verse 20.
Yesu alipoenda kumfufua Lazaro ambaye alikuwa kaburini.
When Jesus went to raise Lazarus, when he was in the grave,
Siku ya mtu akizikwa huwa ni nini kinaanza kuoza haraka haraka?
what begins to rot?
Tumbo. Tumbo hilo hilo. Kila kitu ndani huko kinaharibika, si ndio? Kila kitu kinaharibika.
Whatever is inside is destroyed.
Sasa Lazaro yuko kaburini siku 4, alikuwa ananuka.
Lazarus was in the tomb for 4 days.
Maana yake kila kitu ndani kilikuwa kime.
Everything was done.
Yesu anamfufua Lazaro hapo anasema mpeni chakula.
Mruhusuni aende hapo.
He brings him back to life and he tells them, give him food.
Jaribu kujiuliza, muujiza sio tu kufufua.
The miracle is not just resurrection.
Yaani hapo usifikirie muujiza ni kufufua tu. Yaani muujiza hapo mwingine ni kwamba utumbo mpya umetokea wapi?
Another miracle is that where has the new intestine come from?
Hallelujah. Utumbo mpya umetokea?
Where has the new intestine come from?
Maini yametokea wapi?
The new liver come from?
Figo imetokea wapi?
The new kidneys come from?
Lakini Biblia inasema Lazaro alikufa kwa ugonjwa.
But the Bible says Lazarus was dead from the disease.
Ule ugonjwa umeenda wapi?
Where is that disease gone?
Maana yake kumbe uzima ule ule ambao unafufua unaweza kuleta uponyaji kwenye miili yetu.
The same life that resurrects can bring healing in our bodies, can bring health in our bodies.
Unaweza kuleta afya kwenye miili yetu. Hata kama kuambia figo zimeharibika, kuna uzima wa kiungu unaweza kuleta afya kwenye figo.
Even if they tell you kidneys are destroyed, there is a life of God that can bring health in can bring health in your stomach, in your whole body.
Kuna uzima wa kiungu unaweza kuleta afya kwenye tumbo lako, kwenye mwili wako mzima. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwenye Wagalatia 2:20.
In Galatians 2 verse 20.
Wagalatia 2:20.
Galatians 2 verse 20.
Mandeleko sopra katozodobos. Sema Roho Mtakatifu, ninakiri katika jina la Yesu, ninao uzima wa Mungu katika mwili wangu.
Say, Holy Spirit, I confess in the name of Jesus, I have the life of God in my body.
Ili andiko nataka tusome pamoja kwa sauti zetu, halafu taratibu taratibu.
I want us to read the scripture together with our voice, very slowly.
1 2 3 tusome. Aha.
1, 2, 3. Jua pamoja na
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Tulia kidogo, turudie tena.
Let's repeat
Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
that
Mtu anayesema amesulubiwa na Kristo, maana yake tayari ni mtu ambaye amemwamini nani?
he is a person that has already believed in Jesus Christ.
Yesu. Anasema lakini ni hai, yaani nimesulubiwa, badala ya kuwa aliyekufa nashangaa ni hai.
But I am alive. I am crucified. Instead of being dead, I am surprised I'm alive.
Lakini nikagundua wala si mimi tena,
Then I discovered it's not me anymore.
wala sio ule uhai unaougua tena, wala sio uhai unaologwa tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu.
It's not that life that can fall sick. It's not that life that can bewitch. But it's Christ that lives in me.
Maana yake sasa hivi nimegundua uhai nilionao sio tena ule wa kwangu, ni uhai wa Yesu Kristo.
I discovered that the life I have is not that my own life. It's the life of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni uhai wa nani? Yesu Kristo.
It's the life of Jesus Christ.
Alafu anasema na uhai nilionao sasa.
The life which I have right now
Ili andiko Pastor Phineas liangalie vizuri. Na uhai nilionao katika, sio roho, katika mwili.
and the life I now live in the flesh,
Maana yake zoe, uzima wa kiungu umeathiri mpaka BIOS, umeathiri mpaka psyche, umeathiri mpaka, oh my God, mwili wako na nafsi yako vimeathiriwa na uzima ulio rohoni mwako.
the life I have in the flesh, so the life of God has affected even virus, has affected the sight. Your body and your soul has been affected by the life of God.
Amen. Anasema na uhai nilionao sasa katika mwili
The life which I now live in the flesh, I live by the faith.
ninao katika imani. Nilipomwamini Yesu mwana wa Mungu, nimepokea uzima ambao umeathiri mpaka mwili wangu.
When I believe in Jesus, the Son of God, I received life that have affected me in my body.
Anasema na uhai nilionao
And the life that I now live
sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo uzima niliopokea unaathiri na mwili.
The life I received affects the body.
Amen.
Amen.
Nilisema pointi za jana tutazielezea vizuri.
I said yesterday's point will explain one of the principles.
Kwenye kanuni mojawapo ya okay, let me give you this principle. Uzima ulioko kwenye roho yako
The life that is in your spirit
una nguvu sana.
is so powerful.
Haleluya.
Hallelujah.
Una nguvu sana.
It is so powerful.
Biblia inasema ni nguvu ambayo inaweza kutenda zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo.
The Bible says it's the power that can do more than what we pray for or what
Mungu anaweza kuitumia hiyo nguvu kufanya
God can use that life to do
zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo,
more than what we think or pray,
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
according to the power that works in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kuna namna ya huo uzima ulioko ndani, hiyo nguvu iliyoko ndani, kuiruhusu itende kazi nje.
There's a way that life that is in us, that power that is in us, to allow it to work outside.
Natamani mtu mmoja awe ananielewa hapa.
I desire you to understand this.
So ninaona kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwahudumia sio kawaida leo.
I see people who God wants to minister to.
Isivyo kawaida leo kupitia hili neno. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno katika yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa
And to him that is able to do exceeding abundant above what we ask or think. Ephesians
kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
according to the power that works in us.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
According to the power that works in us.
Hiyo nguvu inakaa ndani yetu.
That Power dwells in us.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye mwanzo alikuwa kwa Mungu.
It says, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God. And in him there was life.
Anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, ndani yake ndimo kulikuwa huo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu.
In him there was that life. And the life was the light of men.
Ndani ya uzima kulikuwa na uzima, lakini uzima ulio ndani ya uzima unadhihirishwa kwa ajili ya watu.
In the life there was life. But the life that was in the life was manifested for the people.
Ndio hii Daudi anasema, in thy light we shall see light.
That's why David said, kwenye nuru yako tutaona nuru.
Katika nuru yako utaona nuru. Zaburi 36 mstari wa 9. Anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
In him was life. And the life was the light of men.
Lakini angalia, anayetajwa hapa ni nani? Ni neno. Neno ambaye ni Kristo, ambaye ndani yake kuna uzima.
It's the Word. Word which is Christ Jesus. In him there is life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana shetani akitaka kuvuruga maisha ya watu,
When the devil wants to destroy people's life, especially those who come to church without and are not meaning,
hasa walioanza kuja kanisani bila mpangilio, bila kumaanisha, ni kuanza kuwavuruga kwenye neno la ushirika na Mungu.
they destroy their fellowship with God.
Hawatataka uhusiano na Mungu.
They don't want fellowship with God.
Adui anaweza akaweka kwenye moyo wa mtu kabisa, akawa na shauku nikaombewe nikapone.
The devil can place, let me go to be prayed for, to be healed.
Lakini akija hapo ukamwambia okay, kama upo hapa hujaokoka njoo mbele, anasema sitaki.
But when you tell him, if you are not born again, come here, he will not come.
Moyoni mwake hataki, anakauka hapo kwenye kiti. Kumbe adui anajua huyu atakubali Yesu, huu uzima ukiingia ndani yake, kila atakalolisema litatokea kwa ukubwa.
But the devil knows when he receives Jesus, when this life enters in him, whatever he will speak will happen.
Sitaweza kumwathiri kama ninavyotaka.
I will not affect him as I want.
Kwa watu wanabakia kwenye maombezi na bado wanaonewa na adui shetani.
They remain in prayers and still Satan is torturing them.
Siku moja nilikuwa nafanya ibada kule Arusha.
When I was in Arusha,
Dada mmoja akaja wakati tunakaribia kumaliza ibada, amechelewa kwa siku ya Jumamosi.
a certain woman came when we were concluding the service in Saturday.
Na nilipoanza kuwahudumia kwa sababu wamechelewa, nikamwambia hebu njoni.
When I was ministering to them, I told them to come.
Wamekuja tu pale mbele wakaanza kulipuka pepo, walikuwa wawili.
They started manifesting demons.
Na yule mmoja mapepo akasema huyu tutamtembeza kwenye maombi mpaka achoke.
One of them said, one of the demons said, we will take them to prayers.
Ulikuwepo? Mchungaji alikuwepo Arusha. Yaani pepo linaniambia hivi, tutamtembeza kwenye maombi. Yaani pepo limeshamfanya maarufu wa vituo vya maombezi. Na haziogopi.
And the demons are not afraid.
Hivi unajua watu waelewe ulimwengu wa roho.
People don't understand the spiritual realm.
Okabazoparadaba. Huwa nawaambiaga ile neno, narudia tena.
I usually tell people this way.
Miaka mingi Mungu alinifunulia.
A long time ago, the Lord revealed to me.
Akaniambia
He told me,
wakati upi unafikiri nguvu za giza zinapata shida kwenye kuwahudumia watu?
at what time when you think people are, the powers of darkness are in trouble?
Wakati huo mimi nilifikiri wakati ambapo nguvu za giza zinapata shida ni ule wakati tunapoanza kuomba.
I thought the powers of darkness are in trouble when it's when the time when we pray.
Fire, fire. Nikajua huo ndo wakati.
I thought that's the time.
Lakini Mungu akafungua macho yangu, akafungua ufahamu wangu, akaniambia wakati ambao nguvu za giza zinapata shida
But God opened my eyes and opened my understanding and told me the time that the powers of darkness have problem is the time of the word.
ni wakati wa neno. Ni wakati wa nini? Neno la kweli linapohubiriwa.
When the true word of God is preached.
Na ndio maana ni rahisi mtu kujisikia kuondoka wakati wa neno, sio wakati wa maombi.
That's why it's very easy a person to leave in time of the word, not in time of prayer.
Na nasikiliza, siongelei neno mafundisho ya kidini, hotuba.
I'm not saying about religious teaching.
Nazungumzia neno la kimungu.
I'm speaking about the word of God.
Na tangu Mungu amefungua macho yangu hivyo, huwa namna yangu nyepesi ya kujua nani ana shida ya kumhudumia ni nikiwa nafundisha hivi.
Since the time God opened my eyes, the easiest way to know is when I am teaching.
Tayari ninajua, kwa sababu ninaona ni kitu gani kinatokea.
I know who has a problem. I see what is happening.
Kwa sababu neno la uzima linasema watu wangu wamechukuliwa mateka, watu wao wenye vyeo wamechukuliwa mateka.
Because the word of life, the Bible says, my people are taken captive. They are noble men, are taken captive.
Kwenye Yeremia 5, Isaya 5:13 anasema kwa sababu ya kutokuwa na maarifa.
I think Jeremiah, because of the lack of knowledge.
Paulo anasema amewaangalia watu, nafikiri ni Warumi 10:2 kama sio.
Paul says he looks at people. Romans 10:2.
Anasema wana bidii katika Mungu, wana bidii katika Mungu, lakini si katika maarifa.
They are zealous for God. They are zealous for God, but not in knowledge.
Na mahali ambapo wamefungwa, ufunguo wake ni maarifa, ufunguo wake ni neno la Mungu.
And the place where they're bound, the key to open that bondage is the word of God.
Na hapo ndo hawana bidii,
And they have no
hawana bidii.
zeal for the word of God.
Ukishasema simama sasa tunaomba,
When you tell people stand now, we pray.
shangaa hata wenye mitandio yao wanaifunga sasa, wanakaza vizuri. Lakini saa ya neno ukisema jamani tunajifunza, tunatamani muda huo tukisema kila mtu anatoa Biblia yake.
The time of the word is saying we learn the word. We desire everyone is putting out the Bible.
Haleluya. Wale ambao kuwepo jana nimesema hii screen isituchoshe, kila mtu akisha na Biblia yako.
Make sure you have your own Bible.
Unakuja nayo hapa, unatoa Biblia yako.
You come to the service.
Una K3 kusoma, kuandika na kuhesabu, Chukua kalamu, anza kunoti kila point.
Come to start to note.
Nakwambiaje, hilo ni eneo mojawapo la ushindi wako.
That's the area of your victory.
Sio kama unanisikiliza. Hilo ni eneo la ushindi wako.
That's the area of your victory.
Bila hivyo utakuwa na bidii kwenye mambo ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Unless you won't have, you might be zealous or diligent in the things of God, but not in knowledge.
Na maarifa kumbe anasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa.
In Hosea 4 verse 6, my people are destroyed by the lack of knowledge.
Neno linakufungua.
Where the word of God makes you free, it sets you free.
Neno linakufungua. Neno linakusaidia.
The word of God helps you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa njia ya kudhihirisha uzima wa kimungu
The way to manifest the life of God,
nikupe kwa ufupi.
briefly, there are many ways.
Ziko namna nyingi. Zile zilizozitaja kule juu zote zinahusika.
The things I mentioned above, they are concerned with this.
Unapo namba
The first thing,
moja, twende tu kwa haraka.
let's go quickly.
Okay, Hosea hiyo 4:6. Namba moja ni kujazwa Roho Mtakatifu.
The first thing is to be filled with the Holy Spirit.
Ni kujazwa Roho Mtakatifu.
It's to be filled with the Holy Spirit.
Kujazwa Roho Mtakatifu.
To be filled with the Holy Spirit.
Kwa sababu pointi moja hapo tutakayoielezea inasema nena kwa lugha.
One of the points that we'll explain, he says speaking in tongues.
Sasa hatuwezi kuongelea kunena kwa lugha kama mtu hajajazwa Roho.
You cannot speak about speaking in tongues if you're not filled by the Spirit.
Ni kujazwa Roho Mtakatifu.
To be filled with the Holy Spirit.
Kujazwa Roho Mtakatifu.
To be filled with the Holy Spirit.
Unapojaa Roho Mtakatifu,
When you're filled with the Spirit,
maana yake unashinda kiu na njaa ya mwili.
it means you overcome the desire of the flesh.
Unaisimamia kiu na njaa ya Roho.
You stand upon the hunger and thirst of the Spirit.
Kwa hiyo mwili haukuongozi tena, unaanza kuongozwa na Roho.
The flesh doesn't guide you. You are guided by the Spirit.
Sasa anasema kwenye Wagalatia 5:17, anasema basi nasema enendeni kwa Roho.
In Galatians 5, verse 17, it says, I say, walk in the Spirit,
Hilo andiko tutalisoma. Kamwe hamtatimiza tamaa za mwili.
and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Kamwe hamtatimiza tamaa za mwili.
You shall not fulfill the lust of the flesh.
Mkienenda kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili.
If you walk in the Spirit, you will never fulfill the lust of the flesh.
Hamtaenenda kwenye mambo ya mwili, kwenye uharibifu wa mwilini.
You will not walk in the things of the flesh, in the destruction of the flesh, because you are led by the Spirit.
Kwa nini? Kwa sababu mnaongozwa na Roho. Sasa watu wa Mungu, hilo andiko naomba tuliweke tusome kitu kimoja pale.
Now, people of God, I want us to read one scripture, Galatians 5:17.
Ile Wagalatia 5:17. Pale anaposema enendeni kwa Roho, ukisoma kwenye Amplified kama sikosei,
When it said walk in the Spirit, is if you read in the Amplified Version,
wanaelezea neno walk by the Spirit is to be filled.
kutembea katika Roho ni kujazwa, kujazwa.
To be filled. Jaa Roho alafu enenda katika Roho.
Be filled with the Spirit and walk in the Spirit.
Ukiishi kwa Roho uenende kwa Roho.
If you live by the Spirit and walk,
Ukienenda kwa Roho, ishi kwa Roho.
if you live by the Spirit and walk by the Spirit, make sure the Spirit of God leads your life.
Hakikisha Roho wa Mungu anaongoza maisha yako. Hallelujah.
Hallelujah.
And so for this full, okay. But I say walk habitually in the Holy Spirit, seek Him and be responsive to His guidance, and you will certainly not carry out the desire of the sinful nature. Kwa tafsiri anaelezea vizuri, to walk in the Spirit, mstari wa 17,
Verse 17.
basi nasema enendeni kwa Roho, wala kamwe tamaa za mwili. Anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa hiyo yale ambayo unayataka unashindwa kufanya kwa sababu mwili umechukua nguvu.
The things you desire to do and you cannot do is because the flesh is powerful.
Tuko pamoja?
Are we together?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ndio maana kuna mtu anaweza akasikia neno vizuri kabisa, akasema kabisa maisha, amefundishwa maisha matakatifu, maisha matakatifu, lakini akitoka hapa anaenda kufanya mambo ambayo ni machafu,
You can hear the word very well. He's thought about a holy life. A holy life. When he goes back, he goes to do dirty things because the flesh is powerful.
kwa sababu mwili umemzidi nguvu, haongozwi na roho, anaenenda katika mwili, anarudi tena kanisani.
He's not led by the Spirit. He walks in the flesh. He goes back to church.
Maisha matakatifu
Holy Spirit, holy life
unakuwa ni mchezo wa kila siku.
is the daily.
Nilisema roho inatusaidia kuwa na mwendelezo kwenye mambo ya roho.
The Spirit helps you to be consistent in the things of God.
Roho inatusaidia kuwa na mwendelezo kwenye mambo ya roho.
The Spirit helps you to be consistent in the things of the Spirit.
Kitakachokusaidia uwe na mwendelezo wa kutembea kwenye maisha yanayompendeza Mungu ni Roho wa Mungu ndani yako.
What will help you to be consistent to walk in the life of God?
Unapojaa Roho Mtakatifu unaweza kudhihirisha uzima wa kimungu.
When you're filled with the Spirit, you can manifest the life of God.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anaitwa Roho wa uzima, is the spirit of life.
Why? Because the Spirit of God is called the Spirit of life.
Ndani yako anadhihirisha ule uzima.
He manifests that life.
Sasa Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako,
When the Holy Spirit fills you, even when you speak in tongues, there are things that happen.
hata unaponena kwa lugha, kuna vitu vinatokea. Kuna vitu unaweza kusafirisha nguvu.
There are things that you can transfer power.
Aya. Unaweza kusafirisha nini?
You can transfer power
Nguvu kwa Roho wa Mungu aliyoko ndani yako.
through the Spirit of God that is in you.
Lakini sasa kama hajajaa ndani,
But if he's not Full in you.
Huwezi kuomba.
You cannot pray.
Lakini akiwa ndani yako, hata hali ya udhaifu unayosikia, unaponena kwa lugha inaondoka.
But when he is in you, even the feeling of tiredness, when you speak in tongues, it disappears.
Kumbe ni ule uzima wa kimungu unadhihirika katika mwili wako kwa sababu ya imani ulionayo katika Kristo Yesu.
But it is the power of God manifests in your body because of the faith you have in Christ Jesus.
Kwa ndio maana kila mmoja aliyoko hapa lazima iwe ni shauku yako kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha.
So each one of you here, it must be your desire to be filled with the Holy Spirit and to speak in tongues.
Lazima iwe ni shauku yako kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha.
It must be your desire to be filled with the Spirit and to speak in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza tumesema ni kufanyaje?
First thing we say, to be filled with the Spirit.
Kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, okay, tuliona kwenye Waefeso 5:18 anasema wala msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho.
The second thing, we saw in Ephesians 5 verse 18, let's not be drunk with wine, but be filled with the Spirit.
Bali mjazwe Roho.
Be filled with the Spirit.
Tafsiri yake watu ambao ni walevi wa mvinyo ni matokeo ya kutokujazwa Roho Mtakatifu.
People who are drunkards of the wine is the result of not being filled with the Spirit.
Okay, hapa ametaja tu kutoka kwa mvinyo. Lakini tafsiri yake watu ambao ni walevi wa mambo ya mwilini
He spoke just about people who are drunk of the things of the flesh because they are not filled with the Spirit.
ni kwa sababu hawana ujazo wa Roho ndani yao. Yaani kuna mtu muda ni wa ibada, lakini kwa sababu kuna movie imeanza anayoipenda, anaamua kuahirisha kwenda ibadani.
That people is the time for service, but there's a movie he loves that he has started. He postpones going to the service.
Ni muda wa kuomba, lakini kwa sababu kuna kitu anachokipenda, maana yake huyu mtu ni mlevi, sio wa pombe, ni mlevi wa movie, na ni kwa sababu hajajaa Roho ndani yake.
It's time to pray, but there's something he lacks. This person is drunkard. He's a drunkard of the movie. It's because he's not filled with the Spirit.
Ukijaa Roho Mtakatifu uta switch off kila kitu kwa ajili ya Mungu.
When you're full of the Holy Spirit, you switch off everything just for God.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Jambo la pili na la mwisho kwa leo ni kujaa neno la Kristo.
Hallelujah. Second thing, and the last one for today, to be filled with the word of Christ.
Kwenye Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi.
Colossians 3 verse 16. The word of Christ be dwell in you abundantly.
Kujaa neno la Kristo.
To be full of the word of Christ.
Kujaa neno la Kristo.
To be full of the word of Christ.
Kujaa neno la Kristo.
Be full of the word of
Biblia inasema kwenye Mithali 16:20, atakaye litafakari neno atapata mema.
Christ. Proverbs 16 verse 20. He who meditates on the word will get good things.
Nafikiri tukiendelea kusoma hapo hapo.
The same verse,
Okay, wait. Mithali
Proverbs
Zaburi. Mithali 4:23.
4 verse 23.
Mithali 4:23. Hiyo 16:20 anasema atakaye tafakari neno atapata mema.
He who meditates on the word will get good things.
Maana yake mema mojawapo unayoyapata ni pamoja na kuidhihirisha afya, afya ya kiungu iliyoko ndani yako.
Means one of the good things you get is together with manifesting the life of God in you.
Mithali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko litokako chemchemi za uzima.
Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
Mstari wa juu, mstari wa juu,
The verse before,
kati ya mstari wa juu au wa chini. Mstari wa juu zaidi 20, tuanzie pale 20. Mithali 4:20, tutashuka chini.
let's start from verse 20.
Anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
My son, attend to my word, incline thy ear.
Sikiliza maneno yangu. Anasema tega sikio lako uzisikize kauli zangu. Kwa hiyo hapa anazungumzia maneno yake na kauli zake. Hizo kauli na maneno zinafanya nini? Mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema verse 21, Mithali 4:21.
Verse 21 says,
Male koparadoboseta kadaba.
Proverbs 4 verse 21.
Mashata kadabas. Tusome pamoja yule ambaye amefungua.
Let's read together.
Aliyefungua tusome pamoja. Ambao tuko na Biblia zetu. Wakati mwingine hivi vitu vinasumbua kwenye screen. Kwa ndio maana ni muhimu. Anasema zisiondoke.
Let them not depart.
Ni zisiondoke. Kauli zangu zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Let them not depart from thine eye. Keep them in the midst of thy heart.
Maneno yangu na kauli zangu.
My words and my
Mstari wa 22 anasema maana hizi kauli ninazokuambia, ili neno nalokuhubiria ni uhai kwa wale wazipatao, alafu ni afya.
verse 22. For this preach that I speak, the word that I preach to you, they are life unto those that find them, and health.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Anasemaje? Na afya ya mwili wao.
And health to all their flesh.
Kumbe kuna neno ukilisikia linaleta afya kwenye mwili wako.
There's a word, if you hear it, it brings health into your body.
Kuna neno la Mungu kilijaza ndani yako linasababisha na afya.
There's a word of God, if you feel it in you, it causes health.
Ndio maana anasema kwenye Zaburi 17:20.
I says in the book of Psalms
Ni 17:20?
17 verse 20.
Ha? Ulituma neno lake?
Me understand.
107 mstari wa 20. Ulituma neno lake, huwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao.
He sends forth his word. He heals them and brings them out of destruction.
Maana yake kwenye neno kuna uponyaji, kwenye neno kuna afya.
In the word there's healing. In the word there's life.
Neno linapokuwa ndani yako, ala, umemwamini Yesu Kristo, hilo ni jambo la kwanza kabisa.
When the word is in you, you believe in Jesus Christ, that's the first thing.
Umejazwa Roho Mtakatifu, alafu umejaa neno, unakula neno, unajifunza neno.
You're filled with the Spirit. And you're filled with the word. You eat the word. You learn the word.
Yaani hii Biblia unakuwa ishike wewe unaisoma hivi.
You must read this Bible and open to teachings and sermons and listen to them.
Fungulia mahubiri, sikiliza. Sasa haya yote unakuja kuyapika kwenye maombi.
All this, you come to cook them in prayer.
Ukianza kuomba, unaomba katika Roho.
When you start praying, you pray in the Spirit.
Unaanza kuomba katika Roho.
You start praying in the Spirit.
Unaomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu.
You pray with the language of the Spirit.
Unavyozidi kuomba, nguvu iliyoko ndani yako inadhihirika nje.
The more you pray, the power that is in you manifests outside.
Hii nguvu iliyoko ndani
This power that is inside,
kwenye tafsiri ile ya Efeso 3:20, Biblia imeandika ni dunamis.
in the interpretation of Ephesians 4 verse 1, is called dunamis.
Dunamis ni maana yake ni dynamite.
Dunamis is a dynamo.
Dynamite ndio neno dynamo. Sasa sijajua kama ni Kiswahili dynamo ni nini?
The word dynamo, baruti.
Wangapi wanajua dynamo kwenye baiskeli? Wangapi wamewahi kuona dynamo kwenye baiskeli?
Yeah.
Unajua ile kwenye baiskeli kina nini hivi afu taa inafanyaje?
Inawaka.
Inawaka. Wangapi wanaijua?
Motor.
Wengi wamekuwa wanaendesha tu magari. Sawa. Kuna baiskeli zinakuwa na taa. Kwa sisi tuliendesha baiskeli, alafu kuna dynamo. Sasa nisikize vizuri. Ile dynamo ndio sasa kwenye Efeso 3:20 anaiongelea dynamo ni dunamis.
He speaks about dynamo or dunamis.
Yaani ni nguvu ambayo unavyoichochea inazaa kani, inazaa force, inazaa energy.
It's the power that the more you, it produces force, produces energy,
Kwa hiyo inatengeneza light energy, inatengeneza nguvu ya nuru.
it produces light energy.
Ndio maana sasa ukichochea zile pedali za baiskeli, kale kadude pale kanazalisha taa, inafanyaje? Ukiacha baadaye inaanza kufanyaje? Kufifia. Sasa unaponena kwa lugha ni kama unachochea dynamo.
The more you speak in tongues, it's as if you activate the dynamo.
So wakati huo unaonekana tu ni taa ipo lakini haiwaki. Ile unapoanza kuomba la kabasopra kataba jikatakataradaba leko parato sotopa, maana yake ile nuru iko ndani, energy ipo, inaanza kudhihirika nje.
There's light, but it's not. But as you pray, that light is in you. It starts to manifest outside.
Haleluya!
Hallelujah.
Inaanza kudhihirika nje, inaanza kudhihirika nje.
It starts to manifest outside. It starts to manifest outside.
Ghafla ule uzito uliokuwa unausikia usikii tena.
Suddenly, the darkness,
Ghafla yale maumivu ya kichwa yasikii tena, kwa sababu nuru imeng'aa gizani, wala giza halikiweza, kwa sababu ndani yake ndimo ulikuwa uzima na uzima nuru ya watu.
the pain in your head ceases. In him there is life, and that light is light in The more that power manifests outside, your body starts to be affected by that power.
Unapochochea hiyo nguvu inadhihirika nje, mwili wako unaanza kuathiriwa na hiyo nguvu. Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Do you understand this?
Sema, Roho Mtakatifu,
Say, Holy Spirit,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
E Mungu aliye hai, unisaidie niliishi neno hili, liyahudumie maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh God, help me. Let me live this word. Let it minister to my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu ukiwa umeketi.
Raise up your hands.
Zaria makatara leza topradobo sentelele. Nani ni mgeni mara ya kwanza? Kuna mtu ambaye ni mgeni kabisa? Hebu tushike mikono. Mtu ambaye ni mgeni kabisa. Mtu ambaye ni mgeni kabisa. Mama, ni mgeni kabisa. Mama, mwingine na yule pale, mwingine na yule pale. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya wageni. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya yule aliyetoroka katikati ya kipindi jana amekuja? Hajaja? Amekuja au hajaja? Hajaja. Alitoroka katikati ya ibada, hatuwezi jua alipatwa na nini. Wangapi wananena kwa lugha hapa ya Roho Mtakatifu? Wangapi wananena kwa lugha? Wangapi wananena kwa lugha? Wachache sana. Sasa wanakwaya mneni, mnafanyaje hapa? Mbona mnapenda kumtania Mungu? Maana raha ya kwaya mnatakiwa upige pale, oh, leta sopa katadaba. Sasa uneni utachombezaje?
Nafikiri baada ya hapa, ibada inayofuata hapa tutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wajazwe Roho. Watu wajazwe Roho Mtakatifu. Haya makala basopra na Nasema, nasema, oh, nasema, wewe Baba nasema, oh, nasema, Baba nasema, wewe nasema, Baba nasema, oh, nasema, wewe ni Baba, wewe ni wewe ni Baba, wewe ni Baba, nasema, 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 na mataifa yote, na mataifa yote, hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Kila mmoja simama juu, simama juu wakati unamshukuru Mungu, simama juu. Inua mikono yako juu. Kama uko hapa, hasa kwa wale ambao ni mara ya kwanza na unajua kabisa hujaokoka, basi huo ni wakati wewe kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili uzima uingie ndani yako. Ili tunapoenda kuomba, kila mmoja basi awe yuko mahali pazuri pa kutamka, kukiri uzima wa Mungu ndani yake. Kwa wakati tunaabudu hapa, kama upo sogea mbele, yani unatakuja kwa kukimbia, usimwangalie wa kushoto wala wa kulia, kwa sababu hivi ndivyo Mungu anavyoanza kuhudumia. Na unaposogea tu hapa mbele, nguvu za Mungu zitaanza kuhudumia, zitaanza kukuhudumia, zitaanza kuhudumia. Nimekubali kumfuata Yesu,